Leo hapa manispaa tumekutana na wadau na watumiaji wengi wa miundombinu ya maji. Tumekutana na wale wauza vyuma chakavu. Sababu ya kuwaita wauza vyuma chakavu ni kwa sababu kuna mita zetu, kuna bomba zetu, kuna wale watu wanaofanya uhujumu uchumi katika miundombinu yetu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tukikutana na hao wanaouza vyuma chakavu kuwapa elimu ni jinsi gani wanaweza wakatusaidia, tukasaidiana nao katika swala zima la upotevu au na uharibifu wa miundombinu yetu. Lakini tumekutana vile vile na hawa maplamba, mafundi wa mtaani, na wao tumeona kwamba tuwape elimu, yeye kama plamba wa mtaani mipaka yake katika utendaji wake na katika kugusa miundombinu ya BUWASA. Kwa hiyo tumewaelezea na wao wametupa changamoto zao. Lengo ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya BUWASA haiingiliwi na watu ambao sio watumishi wa mamlaka yetu. Hicho ndio, lakini tukashirikisha vile vile na jeshi la polisi kwa maana kwamba na wao watoe elimu kuhusu uhujumu wa miundombinu ya maji.
Ndio.
Kipindi cha nyuma kwa kweli kwenye tuliwakamata na tuliwabaini kabisa kwamba hizi mita zetu zilizokuwa zikiibiwa nyingi tulikuwa tunazipata kwamba wanazipeleka kwenye vyuma chakavu. Lakini baada ya hao watu wanaonunua hivi vyuma kupata hii elimu, kwa sasa wizi wa mita umepungua na hatujabaini kwamba mpaka sasa hivi kupata labda kuna mtu anayenunua vyuma chakavu amenunua hizo mita zetu. Adhabu ya kuhujumu miundombinu ya maji kwa mujibu wa sheria zetu za maji, adhabu inaanzia 50,000 mpaka milioni 50. Kwa hiyo ni kiasi ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo kwa hii elimu iliyotolewa leo hapa, hawa wadau wetu tuliowaita kwa leo, naona wameipokea na wengi walikuwa hawajui madhara ya kuingilia miundombinu ya maji bila utaratibu. Ndio maana tumeshirikisha jeshi la polisi kwa sababu katika kazi zetu nyingi tunatumia jeshi la polisi. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa kushirikiana na jeshi la polisi tukianza huu msako wa kutafuta hizi mita zetu, ni vizuri kabisa hawa watu wanao anunua hivi vyuma wao wameelewa, lakini na hawa maplamba, sababu plamba anaweza akapokea mita yoyote kutoka sehemu yoyote. Wao wanajua kwamba madhara ya kupokea vitu ambavyo sio vya kwao na hawajui walivyotokea, wao wanajua madhara ya kupokea vitu kama hivi.
Kwa tukinunua vitu hivi pasipo kujua kwamba hizi ni nyara za serikali. Lakini kupitia kikao hiki tumeweza kutofautisha au kujua kwamba hivi vitu hata kama tutakuwa tunaletewa ni vitu ambavyo ni nyara za serikali, kwa maana ni vitu vya mamlaka ya maji. Kwa hiyo elimu hii imetunufaisha vizuri.
Ndio, labda mmekuwa mkipata changamoto gani nyie na mamlaka?
Changamoto zilikuwa tunakizipata ni kwamba tulikuwa tunapata inatokea misako ya mara kwa mara. Tunatokea misako, tunafunguliwa store zetu, wanakagua, lakini vitu ambavyo wanavikagua kwa elimu hii ni kwamba baadhi ya vitu kwa tunaonewa sana, kwa sababu ukichukua kwa mfano tepu ya robo tatu ambayo wao hawaitumii, maana yake kwamba unapopekuliwa kwa kutana nayo inaonekana kwamba ni mali ya BUWASA. Lakini pia tumemshauri mkurugenzi kwamba mali za BUWASA ziwe tofauti na mali ambazo zinapatikana dukani, kwa sababu vitu vingine vinatoka kwenye majumba ya watu, inaonekana kwamba havina tofauti na vya mamlaka.
Lakini tuko tayari kushirikiana nao ili tunawenyewe tumewaambia wanani wajifunze, walinde wa mafundi wao wasio kaleta vyuma vya BUWASA. Tayari tumemuelewa.
Ndio, changamoto gani labda ambayo mmekuwa mkikutana nayo katika kazi zenu?
Asante. Kwa tunayo tunapeana ushirikiano, tunawapigia simu kama kuna bainika kuna mali zao zimepatikana kama mita au nini, tunawapigia simu wanakuja wanachukua mali zao. Na mtu watumiwa na wenyewe wakamatwa walichukuliwa sheria.
Ndio, labda nyinyi changamoto ambayo mnakuwa mnapata kutoka kwa watumishi baadhi ya BUWASA ni ipi?
Watumishi, kuna baadhi ya watumishi ambao wanaleta mali za BUWASA ambao hatuzitambui na sisi tuelewe, sema umetoka kwenye ofisi zao kwa chuma cha kapu. Lakini mkurugenzi baada ya kuambia amesema hivi na chuma zao zinatoka kwa mnada. Ikibainika mtumishi wa BUWASA analeta hizo mali, na yeye tumbaini tumpigie simu tumweke chini ya ulinzi.